Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Niko na CarryMastory ambaye yeye ni Instagramer anayerun page ya udaku kwa muda wa takribani sasa hivi almost kama miezi miwili au ni mwezi hajaonekana katika Instagram page yake. Tumempata leo katika Jicho la Uswazi kuweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na hiyo shida, kwamba nini ambacho kimekukuta mpaka leo hii haupo Instagram.
Ya akaunti yangu kubwa ya CarryMastory imedisable.
Kwa nini imedisable?
Ya kuna baadhi ya timu, unajua mimi kiongozi wa timu Hamisa, so nilikuwa na posti, nilipost kuhusu Team Kiba, kuhusu Alikiba kufungua record label yake ya King Music, nikasema amechelewa kidogo. Diamond kiukweli Diamond anamkimbiza Alikiba sana.
Ndio.
Nilivyosema vile Team Kiba wakaipatwa hasira, wakaambiana kwenye magrupu ya WhatsApp, wakaja wakaripoti page yangu kwa muda wa siku 2 ndio ikaingia disable.
Kwa hiyo imekuwa disabled kwa sababu ya wewe kusema kwamba Alikiba kwa sasa hivi bado hajaweza kufikia kuanzisha lebo ambayo anaweza kucompete na Diamond Platnumz kwa lebo yake ya Wasafi.
Yes, of course.
Sasa katika hilo, hatua gani ambazo umezichukua? Kwa sababu najua kupitia page yako unaweza ukawa unaingiza shilingi mbili tatu. Sasa imekuwa disabled, huwezi kuweza kufanya shughuli zako ambazo ulikuwa unaziendeleza katika page yako. Hatua gani umezichukua mpaka sasa hivi kuweza kurudisha page yako?
Kuna process unafuata account ikiingia disable, lazima kuna process unafuata, unajaza form, unapewa code, unapiga picha kama wewe ni mmiliki halali wa page ya CarryMastory, unawatumia Instagram, unasubiri majibu.
Ndio. Okay.
Yes.
Kwa hiyo umeshafanya hatua zote hizo, unasubiria majibu kwa sasa hivi.
Yes.
Pole sana kwa lililokukuta, lakini uendelee kufanya yale yanayopendeza katika page yako.
Asante.
Asante sana. Katika wiki iliyopita kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yametokea katika nchi yetu. Ilikuwa mojawapo la mwanamitindo au mwigizaji, naweza nikasema Wema Sepetu, la picha zake za faragha kuvuja, lakini kwa mwanadada mwingine Amber Rutty kwa picha zake chafu kuvuja. Wewe ukiwa kama ni mdaku ambaye ulikuwa una run page ya udaku katika mtandao wa Instagram, unalizungumziaje swala hili kukupita, na ukiwa kama mdaku ambaye una followers zaidi ya 700,000 katika akaunti yako?
Kwanza swala la Wema kama kawaida angekula kichambo.
Ndio.
Kwa sababu mimi Instagram nilianza kumshabikia Wema Sepetu.
Ndio.
Before yote nimeanza kumshabikia Wema Sepetu, nikaja kwa Idris alivyoungana na Wema, lakini nilikuwa najitahidi kama unajua Wema akikosea kila mtu anamwambia wewe bwana hapo unakosea, nenda hivi.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa mmoja wapo. Tukaja tukagombana, yani hatuongei, nikawa simsupport wala nini. Sasa hivi nimegeuka namsema kila anachosema, anachofanya kibaya nakiona vipi na mchana ukweli.
Ndio. Ndio.
Yani sikwepeshi. Na nimeona timu yake wengi wamekuwa wamemgeuka sasa hivi. Kila mtu mbona unafanya hivi, mbona unafanya, mbona vitu vya kiloko, vitu vya kitoto unafanya, inakuwaje? Na yeye mwenyewe tumeona amekiri kwamba amefanya mambo ya kitoto, japo sio mtoto, ni mtu mzima miaka 30, kufanya vitu kama vile ni ujinga kwa kweli.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaomba abadilike.
Sawa sawa.
Naomba kwanza sheria ichukue mkondo wake. Kwanza kabisa katika watu ambao sipendi kuwazungumzia ni huyo Amber Rutty. Hata kwenye peji yangu huaga sipendi kumpost, lakini kitendo alichokifanya, video nimeziona karibia 4. Alichokuwa anafanya kweli ni kinyume cha sheria, Tanzania yetu hairuhusu na wala haisupport. Kwa hiyo kwanza kwenye peji yangu nisingeweza kumpost kwa sababu nimefollow waziri, naibu waziri Juliana Shonza kanifollow. Kwa hiyo kuna watu baadhi na waheshimu wamenifollow, kwa hiyo vitu kama hivyo huwa siwezi kuvipost.
Unawaeleza nini mashabiki wako, followers wako ambao wamekufollow kwenye akaunti yako mpaka sasa hivi hauko hewani, huonekani, hujapost chochote kutokana na hicho kilichokukuta? Unawaambia nini? Unawapa maoni gani ili kutuliza ile hali ya mushkeli ambayo imekukuta mpaka sasa hivi? Kwa sababu unaweza kukuta hawaelewi kwamba mdakuzi wao yuko wapi sasa hivi, lakini kumbe hali ndio iko hivyo. Unawaambia nini followers wako?
Guys, kwanza I miss you so much. I will back soon. So wasubiri tu. Yaani ni Instagram wana Wana watu zaidi ya milioni 7 nimepata taarifa ambao akaunti zao zimeingia disable, mimi nikiwa mmoja wapo. So wanashughulikia mmoja mmoja. Kwa hiyo nitarudi na akaunti yangu haijahakiwa kama wengi wanavyosema. Akaunti yangu iko chini ya Instagram na sio mtu yoyote hapa Bongo. Hamna aliyeni hack.
Asante sana, nikutakie muda mwema.
Yo, yo, don't forget to subscribe. Jicho la Uswazi on YouTube. The deal is on town already. Don't tell a friend to tell a friend, tell anybody to tell everybody. Mzigo huu hapo.
Eh bwana, Waswahili wote wako huku, usiache kusubscribe channel yetu ya Jicho la Uswazi YouTube.
Yo, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Jicho la Uswazi kwa stori zote kali za town zinazotrendi. Waswahili wenzangu wote tuko hapa Jicho.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.